Karibu mtazamaji wa Dodoma City TV. Yafuatayo ni matukio ya wiki kutoka Halmashauri ya Jiji la Dodoma kuanzia Agosti 1 hadi Agosti 7, 2025. Huu ni muktasari wake. Viongozi wote nchini wametakiwa kutekeleza dira ya maendeleo ya 2050 pamoja na mipango na maendeleo ya sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Wakazi wa jiji la Dodoma wametakiwa kutumia mfumo wa Tausi kwa ajili ya matumizi ya kununua viwanja ambavyo vimeshapimwa. Na katika michezo, Dodoma Jiji FC yaanza benchi la ufundi msimu 2025-2026. Nitakayekusomea matukio ya wiki kwa siku ya leo ni mimi Abdul Juma. Ungana nami mwanzo hadi mwisho. Karibu. Viongozi wote nchini wametakiwa kutekeleza dira ya maendeleo ya 2050 pamoja na mipango ya maendeleo ya sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi inayotaka kuongeza juhudi za maendeleo na kufikia 10% kwa mwaka. Kauli hiyo ilitolewa na Makamu wa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango wakati wa ufunguzi wa maonyesho ya sikukuu ya wakulima duniani Agosti 1, 2025 katika viwanja vya Nane Nane jijini Dodoma.
Viongozi tunao wajibu wa kutekeleza dira ya 2050 iliyozinduliwa hivi karibuni pamoja na mipango ya maendeleo ya sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi inayotaka tuongeze kasi ya ukuaji wa kilimo kufikia 10% kwa mwaka itakapofika mwaka 2030 na kuendelea. Viongozi wanahimizwa kusimamia uwezeshaji wa wakulima, wafugaji na wavuvi kiuchumi, na hasa upatikanaji wa mitaji, teknolojia, elimu na mafunzo, pamoja na upatikanaji wa huduma za ugani ikiwemo kukuza matumizi ya kanuni bora za kilimo.
Wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata wametakiwa kusoma katiba, sheria na miongozo inayotolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ili waweze kutekeleza majukumu yao kwa weledi na kufanikisha uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Msisitizo huo ulitolewa na msimamizi wa uchaguzi jimbo la Dodoma mjini na Mtumba, Wakili Cosmas Msemwa, wakati akifungua mafunzo kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata iliyofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Halmashauri ya Jiji la Dodoma.
Ndugu washiriki, dhamana mliopewa ya kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais, wabunge wa Jamhuri ya Muungano na madiwani wa Tanzania bara ni kubwa, nyeti, muhimu kwa mustakabali wa taifa letu. Hivyo mnategemewa kuzingatia utendaji wenu, muwajibike ipasavyo katika kipindi chote cha utumishi wenu kwa tume hadi hapo tutakapokamilisha jukumu hili la uchaguzi mkuu. Ndugu washiriki, wote tunafahamu kuwa uchaguzi ni mchakato unaojumuisha hatua na taratibu mbalimbali katika hatua ambazo zinahusisha katiba, sheria ambazo hupaswa kufuatwa. Kuzingatia hatua taratibu hizo ndo msingi wa uchaguzi kuwa mzuri na wenye ufanisi, na hivyo kupunguza kama sio kuondoa kabisa malalamiko au vurugu wakati wote wa mchakato wa uchaguzi. Ndugu washiriki, nachukua nafasi hii kuwaasa kuwa pamoja na uzoefu ambao baadhi yenu mnao katika uendeshaji wa uchaguzi, msiache kusoma katiba, sheria, kanuni na taratibu, miongozo na maelekezo ya Tume Huru ya Uchaguzi. Vishirikisheni vyama vyote vya siasa vyenye usajili kamili katika hatua zote za kuzingatia matakwa ya katiba, sheria, kanuni na maelekezo mbalimbali ya tume. Jitahidini mjiepushe kuwa vyanzo vya malalamiko kutoka kwa vyama vya siasa na wadau wa uchaguzi. Hakikisheni mnazingatia ipasavyo katiba, sheria, kanuni na miongozo na maelekezo mbalimbali yanayotolewa na yatakayotolewa na tume.
Wakazi wa jiji la Dodoma wametakiwa kutumia mfumo wa Tausi kwa ajili ya wakazi wa jiji la Dodoma wametakiwa kutumia mfumo wa Tausi kwa ajili ya matumizi ya kununua viwanja ambavyo vimeshapimwa. Aliyesema hayo katika maonyesho ya Nane Nane afisa ardhi ya Halmashauri ya Jiji la Dodoma Loveness Gwimile, ambapo alisema mfumo huo ni rahisi na wa uhakika. Mwananchi anatakiwa kuwa na namba au kitambulisho cha NIDA ili aweze kujisajili kwenye mfumo huo.
Kwa majina naitwa Loveness Gwimile, mimi ni afisa ardhi katika Halmashauri ya Jiji la Dodoma. Tuko hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane kwenye banda la Halmashauri ya Jiji la Dodoma. Huduma tunazozitoa hapa kwa kitengo cha ardhi, kwanza tumekuja kutangaza miradi ambayo tunayo mpaka sasa hivi kwenye halmashauri yetu. Tuna miradi mitatu ambayo inapatikana kwenye mfumo wa Tausi. Mradi wa kwanza ni Mahomanyika Ipala. Kuna viwanja vya matumizi mbalimbali ikiwepo makazi, biashara, huduma za nyumba za ibada inapatikana. Vile vile tuna mradi wa Kikombo, pia tuna mradi wa Nala Chigongwe. Huu mradi ambao umeanza kuuzwa leo na ukiingia kwenye mfumo tayari watu wameshaanza kuchagua viwanja kwa wingi sana. Inaonekana jinsi gani wananchi wamependa huu mradi. Ili uweze kupata kiwanja kwenye hii miradi ambayo iko Tausi, unatakiwa uingie kwenye Tausi Portal. Ukishaingia Tausi Portal, unaenda pale sehemu imeandikwa create account, unatengeneza account, lakini sharti uwe na namba ya NIDA pamoja na namba yako ya simu ambayo umesajilia kwenye NIDA yako wakati unajisajili. Ukishafungua account, una uwezo wa kuchagua kiwanja unachokitaka. Masharti yaliyopo, ukishachagua kiwanja unatakiwa ulipie ile ada ya maombi shilingi 5,000 ambayo unalipia ndani ya masaa 24 toka ulipochagua kiwanja. Alafu unatakiwa ukishalipia ile shilingi 5,000 unapata ile installment ya kwanza, ambayo installment ya kwanza inalipwa 35% ya mauzo ya kiwanja. Unapewa mwezi mmoja, yani siku 30 kulipia hiyo installment ya kwanza. Baada ya kumaliza kulipa installment ya kwanza, ndio unapewa grace period ya kulipia installment ya pili ndani ya siku 60. Kwa hiyo ndani ya siku 90 unatakiwa umemaliza kulipia kiwanja chako. Tofauti na mradi wa Kikombo wenyewe, installment ya kwanza unatakiwa ulipie 50%, alafu baadaye ndani ya zile siku 60 unakuja kumalizia ile 50%.
Kwa upande wake, mwananchi aliyepata huduma hiyo ya mfumo wa Tausi alikuwa na haya ya kusema.
Majina naitwa Ibrahim Heres Labai, ni mkazi wa Dodoma. Nimetembelea leo katika banda la ofisi za jiji katika eneo la Nane Nane huku kuja kuangalia fursa mbalimbali za viwanja. Kiukweli nimefurahia huduma hii. Nimepata maelekezo mazuri sana, maelekezo safi kulingana na bei zilizowekwa. Kiukweli ni bei ambazo zinaweza zikakizi na mtu kwa Mtanzania yeyote yule atapata uwezo wa kuweza kupata eneo hilo, kwa sababu gharama zao ni nyepesi sana na zinaweza mtu akaweza akazimudu. Kwa hiyo kweli nimefurahi sana na kulingana na maelekezo na huduma ya watoa huduma hapa, wanatoa huduma vizuri na maelekezo haya ni mazuri sana. Kwa kweli nimefurahi sana na washauri wananchi wengine wanapaswa kuja kutembelea hapa kuangalia hizi fursa na kuweza kuzifanyia kazi, kwa sababu ni fursa nzuri na rafiki.
Katika maonyesho ya Nane Nane ya mwaka 2025 yaliyofanyika jijini Dodoma, wananchi walipata fursa ya kujifunza mambo mengi ikiwemo ufugaji wa kuku ambaye akifikisha umri wa miezi 4 ana uwezo wa kuuzwa mpaka shilingi milioni 1. Hapa tunapata fursa ya kusikia mahojiano maalum na mfugaji wa kuku hao.
Na hapa tuko na kaka mfugaji wa kisasa, anafuga kuku wakubwa hatari. Kuku hawa wamejizolea umaarufu mkubwa sana, kwani ni watofauti na wanapatikana Indonesia. Kaka, habari za wakati huu?
Salama kabisa.
Tupe utofauti wa kuku wako na kuku wengine.
Kuku wangu ni tofauti kutokana na mazingira na utaratibu ambao tunao, lakini pia kupitia mitandao ya kijamii tumeweza kujifunza na kuona faida ya kuku. Tumekuwa tumezoea kufuga wale kuku wetu wa kienyeji, lakini tumeona kwamba sasa kuna fursa pia ya kuona wenzetu wa nje wanatumia kuku gani na kwa manufaa yapi. Imekuja kuonekana kuku hawa wanaitwa Ayam Cemani kutoka Indonesia. Ni kuku ambao ni ghali sana katika bei la soko la dunia, lakini pia faida zake za hawa kuku ni kwamba inaonekana wenzetu China na Indonesia wanawatumia kama tiba asili kwa ajili ya kutibu kansa na magonjwa mengine ya mifumo ya hewa. Kwa hiyo tumeona na sisi tuwalete, tuanze kuwazalisha, alafu tuone kama wanaweza wakawa msaada na faida kwa Watanzania wenzetu.
Huyu kuku ana umri gani?
Huyu kuku kwa sasa ana umri wa miezi 4.5 hadi sasa alipofikia hapa.
Mwananchi wa kawaida ambaye anatamani kufuga kuku hawa anatakiwa kuwa na nini na itamgharimu kiasi gani ili kufanikisha zoezi lake?
Kinachomhitaji ni kupata elimu juu ya namna ya kwa ufugaji wa hawa kuku, lakini baada ya kuwachukua kuku hawa tumepata na elimu namna ya utengenezaji wa chakula chao. Chakula chao ni material ambayo tunayo tu sisi wenyewe wa Tanzania, sio kwamba lazima uagize chakula nje. Kwa hiyo wanafugika tu kienyeji, lakini kutokana na ubora wa hawa kuku inabidi kuwatengenezea mazingira ambayo hawataweza kufanya contamination na kuku wengine wote, kwa sababu ukitaka kuangalia kwamba kuku wetu wa kigeni ukichanganya na kuku wetu wazawa wanakuwa na changamoto nyingi za magonjwa. Kwa hiyo wanaweza wakapelekea kwamba na kuku hawa wa kigeni wakapata changamoto za magonjwa kupelekea hadi vifo.
Kwa uzoefu wako wa kawaida, kuku huyu unamuuza bei gani na hadi afikie level ya kuuzwa anatakiwa kuwa na umri wa wiki ngapi ili aweze kulika na kwenda sokoni?
Kwa kuku wetu hawa hadi sasa wana umri wa miezi 4.5 na bei yake ni milioni 1 kwa soko ambalo tunauza bei yake. Kuna ana uwezo wa kwenda sokoni kuanzia kifaranga cha siku moja hadi umri wa miaka 2.
Yai lake bei yake?
Yai lake ni 100,000 yai moja na kifaranga ni 200,000 cha siku moja.
Halmashauri ya Jiji la Dodoma ilihitimisha kilele cha maadhimisho ya siku ya unyonyeshaji duniani ambapo yalianza tarehe 1 hadi tarehe 7 Agosti 2025 kwa kutoa msisitizo kwa kina mama. Afisa lishe jiji la Dodoma Semeni Juma aliwaasa wanawake kuzingatia mazingira ya unyonyeshaji ikiwemo kuwa na utulivu na usafi wakati mtoto anapopata haki yake ya msingi.
Wiki hii huduma nyingi Tanzania nzima zinazoendelea ni habari za unyonyeshaji wa maziwa ya mama. Sasa niwaambie tu kwa kifupi kabla tujaenda moja kwa moja kwenye masomo yetu. Hii wiki ya unyonyeshaji wa maziwa mama duniani kila mwaka inakuja na kauli mbiu. Tuko pamoja kina mama eh? Kila mwaka inakuja na kauli mbiu. Hizi kauli mbiu zinawekwa kwa ajili ya kuhamasisha kama nilivyosema masuala mazima ya unyonyeshaji wa maziwa ya mama na umuhimu wake. Kwa mwaka huu 2025 kauli mbiu yetu inasema thamini unyonyeshaji, weka mazingira wezeshi kwa mama na mtoto. Simeelewa hapo jamani, ndio Kiswahili kizuri. Thamini unyonyeshaji. Kuthamini maana unaupa umuhimu. Thamini unyonyeshaji, weka mazingira wezeshi kwa mama na mtoto. Kwa hiyo ina maana kila mmoja ana nafasi ya kuthamini unyonyeshaji na kuweka mazingira wezeshi kwa mama na mtoto. Kwanza ukianza wewe mwenyewe kama mama, wote hapa tuko na watoto wetu na tunakaa na jamii inayotuzunguka pale. Wewe mwenyewe unatakiwa kwanza uthamini tendo la unyonyeshaji. Ujue umuhimu wa kunyonyesha mtoto wako toka unapojifungua mpaka ile miezi 6 ya mwanzo bila kumpa mtoto kitu chochote kabla ya kumwanzishia vyakula vya nyongeza. Lakini baada ya ile miezi 6 mtoto anatakiwa aendelee kunyonya maziwa mpaka miaka 2 wakati anaendelea kula vyakula vya nyongeza. Kwa hiyo utaona haya maziwa ya mama ni muhimu sana kwa makuzi ya mtoto ile miezi 6 ya mwanzo. Ndio chakula cha pekee ambacho mtoto akizaliwa anakutana nacho duniani na kinafaa kwa mwili wake ile miezi 6. Baada ya miezi 6 anaongeza vyakula vya nyongeza huku aendelee kunyonya mpaka miaka 2. Kwa hiyo ni jukumu lako kwanza wewe kama mama ambaye unabeba kile kiumbe miezi 9 kuthamini unyonyeshaji, kama unapata kile kiumbe chako cha kwanza kabisa chakula cha mtoto ni maziwa. Kwa hiyo uweze kuweka uthamani katika maziwa ya mama ambayo umepewa zawadi na Mwenyezi Mungu bure kabisa, hayana gharama yoyote, ni safi na salama. Ufanye tendo la unyonyeshaji kiusahihi ambao wataalamu wetu leo tuna mada mbalimbali watatuambia tunyonyeshe vipi, kwa nini ni muhimu. Basi mama kama mama uweze kutambua kwanza hilo na uweze kuthamini. Ukithamini wewe kama ukiwa wa kwanza, hata wengine wanaotuzunguka watathamini ile tendo. Lakini unawekaje mazingira wezeshi? Unatakiwa kwanza wewe mwenyewe kabla ya wale wanaokuzunguka. Wewe kama mama unajua kabisa, utambue kwamba kumbe natakiwa ninyonyeshe mtoto wangu miezi 6 ya mwanzo bila kumpa kitu chochote. Na ili iweze kunyonyesha kiusahihi nafanya nini? Hayo ndo mazingira wezeshi sasa. Nile vizuri. Wataalamu watatuambia mama lazima ule vizuri ili maziwa yatoke vizuri, yale pia lazima ule vizuri. Uzingatie katika mlo wako wa kila siku, tofauti na mama mwingine wa kawaida. Una mahitaji mara mbili zaidi. Ukishakuwa mjamzito mama una mahitaji mara mbili zaidi ya mama mwingine. Una kiumbe tumboni. Kwa hiyo lazima mahitaji ya mwili yanahitajika kwa ajili yako wewe na mtoto. Unapojifungua, unaponyonyesha, mama pia mahitaji yanaongezeka. Kumbuka umeshakitoa kile kiumbe duniani, lakini bado kinakutegemea wewe kinyonye. Kwa hiyo lazima ule vizuri ili yale maziwa yako yawe na virutubishi vyote vinavyohitajika kwa ajili ya mtoto. Kwa hiyo hayo ni mazingira kwanza wezeshi ambayo unatakiwa uyaweke wewe kama mama. Lakini pia ujue mimi kwa sababu ni mama ninayenyonyesha, Yawezekana na mtoto huyu mdogo na wengine pia wanaokuzunguka. Hapo utaona pia taja nani role ama jukumu la jamii nayo kuweza kusaidia kupunguzia majukumu ili uweze kunyonyesha kiusahihi.
Kwa upande wake, muuguzi msaidizi hospitali ya jiji la Dodoma, Grace Mliambate, alisema maziwa ya mama yana virutubisho vyote ambavyo ni muhimu kwa mtoto.
Mtoto ndio amezaliwa, si ndio? Kanakuwa kachanga, utumbo wake haujaweza kutafuna unga wa lishe, haujaweza kutafuna unga wa dona. Kwa hiyo akipata yale maziwa yanameng'enywa viurahisi, anapata choo, anafanya na kila kitu, si ndio akina mama? Hatujue faida za kunyonyesha watoto ni zipi? Tuanze, mtoto akinyonya anapata nini? Anafaidika nini kwenye kunyonya? Sawa akina mama? Kitu cha kwanza kabisa, inatoa viungo muhimu kwa maendeleo ya afya, si ndio? Namaanisha nini nikisema kwamba inatoa viungo muhimu kwa maendeleo ya afya? Kwamba ina zile makundi yote yale ya chakula unayoyajua, yale maprotini manini yote yanapatikana kwenye nini? Kwenye maziwa ya mtoto, si ndio? Na vile vile yale maziwa yanampatia mtoto kinga ya mwili, si ndio? Tunaona kama mtoto akiwa mdogo anaanza kujitengenezea kinga yake ya mwili. Kinga ya mwili anaitoa wapi? Mwili hautengenezi wenyewe, anaipata kutoka kwa maziwa ya mama ambayo anayanyonya vizuri, si ndio? Usipomnyonyesha mtoto wako vizuri, itafikia kesho na kesho kutwa mtoto anaumwa, anaumwa umwa muda wote, siku mbili hospitali, siku tatu nyumbani, siku mbili hospitali, siku tatu nyumbani. Kwa sababu gani? Ile kinga ya mwili haijatengenezwa vizuri, kwa sababu umemnyonyesha, umempa kadona kidogo, umempa vimaji kidogo, si ndio? Lakini ukinyonyesha kwa ufasaha, tuna nini? Tunapata zile zote zinazotakiwa mpaka na kinga ya mwili tufanyeje? Tunaipata kwa usahihi. Sawa kina mama? Vile vile maziwa ya mama yana virutubisho kwa mtoto anayekua, si ndio? Unakuta toka anakuwa vizuri, ukienda kliniki kupima uzito kanaongezeka vizuri, kwa sababu anapata yani kile kitu kwa usahihi, si ndio akina mama? Kitu kingine inaongeza uwezo wa ubongo. Ndio mtaalamu wetu alisema kwamba ili mtoto asipate udumavu wa akili, tumpe maziwa ya nini? Ya mama. Mtoto wako anasoma vizuri, ukimwelekeza kitu anaelewa, lakini yule mtoto ambaye anaitwa shake shake well before use, yaani wewe kumfundisha tu ile 1 mpaka 5 lazima utumie nguvu ya ziada. Lakini katoto kamenyonya vizuri, kana afya nzuri, kamekuwa vizuri, si ndio? Lazima tu ule ufundishaji wako unakuna kafundisha vizuri, kanaelewa vizuri, si ndio? Sababu ubongo umekuwa vizuri, haujachanganywa na vitu vikubwa vikubwa.
Na katika michezo, klabu ya soka ya Dodoma Jiji FC imemtambulisha Mshami Vincent, raia wa Burundi, kuwa kocha wake mkuu kuelekea kwenye msimu wa mashindano ya ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2025-2026. Sanjari na hilo, imemtambulisha Bakari Guye, raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kuwa kocha msaidizi wa klabu hiyo. Hayo yalibainishwa na Novatus John, mtendaji mkuu wa Dodoma Jiji FC, wakati wa mkutano wa waandishi wa habari uliofanyika katika ukumbi wa hoteli ya Vizano jijini Dodoma, ukiwa na lengo la kutambulisha benchi jipya la ufundi.
Wewe sema kukaa sasa. Karibu coach.
Asante.
Jamani, ndugu waandishi wa habari, aliyopo mbele yenu ni coach Mashami Vincent, ni mwalimu ambaye ni raia wa Rwanda. Kama nilivyotangulia kusema pale mwanzo, tuliangalia mahitaji ya timu yetu, tukafuatilia kazi kwa kina za mwalimu.
Katika hatua nyingine, Mshami Vincent ambaye kwa sasa ndiye kocha wa Dodoma Jiji FC alikuwa na haya ya kusema.
Kwa kuwa nasi kwa siku ya leo na sana sana kwa kutupokea hapa Tanzania, mimi na msaidizi wangu, sana sana kwa kutupokea hapa Dodoma City na kwa klabu ya Dodoma Jiji. Ningependa niwashukuru sana uongozi wa Dodoma City kwa kutuleta hapa, na sana tena ningependa niwashukuru sana CEO wa club ya Dodoma Jiji pamoja na uongozi wote wa club kwa kutukubalia kutumika nao msimu ujayo. Kwa hiyo tuna furaha kubwa sana na Wanadodoma wote tunawasalimia na tunafurahi kwa kuona Wametukaribisha vizuri, wametu welcome vizuri tangu Dar es Salaam mpaka hapa. Nafikiri kwa ufupi niseme hivyo. Huwa sipendi kusema mengi, unajua maneno ya mpira sio kusema mengi, maneno ya mpira ni vitendo uwanjani. Kwa hiyo mengi mtaona uwanjani. Nataka nashukuru tena kuona mko hapa.
Mtazamaji wa Dodoma City TV, mpaka hapo tumefikia tamati kwa taarifa ya matukio ya wiki tuliyokuandalia kwa wiki hii. Kwa niaba ya mchanganyi picha Joseph Kayugwa, ulikuwa nami Abdul Juma. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mpaka wakati mwingine, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kwa heri.